Ukimpata yeye umepata vyote, atakushughulikia ya ulimwengu. Tafute Bwana Yesu upate vyote. Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vyote, atakushughulikia ya ulimwengu. Tafute Bwana Yesu upate vyote. Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vyote, atakushughulikia ya ulimwengu. Tafute Bwana Yesu upate vyote.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua
Aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua
Aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ameniokoa.
Haleluya.
Haleluya.
Asubuhi ambayo Mungu ametujalia, ni asubuhi ingine ambayo Baba ametuonekania. Asante kwa maana wewe ndiye Mungu. Asante kwa maana wewe huwezi kubadilika. Asante kwa maana wewe ndiye Mungu. Asante kwa maana umetuonekania asubuhi ya leo. Asante kwa maana tunakujua wewe ndiye unaweza kutatua shida zetu. Asante Mungu uishiye milele. We thank you this morning. We thank you this morning. We adore your name. We bow before you this morning. Thank you, thank you, thank you, my Father. We thank you this morning. Thank you, my Father. Thank you, Jesus. You know that so many people wanted to see this place, but they have not seen it. But we are here, my Father. We are here, Almighty. There's nothing we have done to you. There's nothing we have done to you this morning. Thank you, my
Maana ni wewe Bwana. Tukuitapo Bwana unashuka.
Shuka Baba,
Shuka sasa, maana ni wewe Bwana.
Shuka sasa,
Shuka sasa, maana ni wewe Bwana.
Maisha huko nini kule huko kichakani, na wakati mmoja rafiki yake akapita naye, kwa sababu yeye anafanya kazi kwa kambi, akapita huko na akamwambia wakati mmoja, na ningetaka uniuzie kondoo moja. Naye mzee akamwambia, nitakuuzia, lakini wacha kwanza niende nifikirie, nitakujibu kesho. Wakati alienda jioni, wakati alienda nyumbani, yeye akitoka malishoni, ng'ombe yake, mifugo yake alikuwa anaweka hapo nje, wakikula lunch na familia yake walikuwa wanakula hapo nje wakiwa wanaziangalia. Na wakiwa wanaangalia wakiwa hapo masaa ya lunch, mzee akaambia kijana wake fulani, hebu angalia ile kondoo yenye iko na rangi nyeusi hapa nyuma, enda uangalie uone kama ni nzuri ya kuuzwa. Na mzee akanyamaza. Bibi naye akasikia, akauliza ati nini? Kijana ndiye akasema, baba anasema niende niangalie ile kondoo nyeusi tuone kama anaweza uza. Mama akasema, ikiwa ni hivyo pengine kule hakuna kazi inafanywa hapa, kama ni hiyo itauzwa. Mzee naye akamwambia, sasa ni kwani nikisema imenona nimesema isijwe, kwani ni gani ungetaka kuuze? Sasa mama akasema pengine ile haina rangi hiyo ya white, pengine hiyo ndio inatakiwa kuuzwa. Sasa mama akamwambia, mzee akamwambia mimi sina shida, hakuna shida. Kwa hivyo akanyamaza na akaenda, wakaenda wakakutana na mzee ule mwingine. Ndio mzee akamwambia sasa ni siku hiyo nyingine. Akamwambia nilienda nikafikiria nikaona niuze ile ya white. Bwana asifiwe. Na akauza hiyo. Kwa hivyo huyo alikuwa mzee mwerevu, anashirikisha familia yake. Kwa sababu kama hangekuwa mwerevu angeuzia na huko malishoni na hiyo amalize. Akikuja aulizwe iko wapi, ataanza kusema wewe mke ni wangu, watoto hawa ni wangu, na hii mbuzi zote ni zangu, hakuna mtu akuniuliza. Lakini kwa sababu ya umoja, anataka umoja, anashirikisha. Kwa hiyo hata ikikuja akose, atajua, wanajua already ilikuwa imetangazwa. Bwana asifiwe. Na sasa huyo ni mzee mwerevu, ameenda kushirikisha familia yake, na ndio maana namwambia kuna wengine wasio werevu wanafanya namna hivyo. Kwa hivyo wacha tuangalie neno kidogo. Nilifikiria, nikajaribu kuomba Mungu anisaidie ni gani tutakuja kuongea. Sasa akanisaidia na kuhusu kuogopa. Bwana asifiwe. Na nikasema inaitwa danger of fear, ama hatari ya kuogopa. Na kama vile nimemwambia wakati mwingine, nikamwambia kuogopa ni aina mingi. Kuna wakati nilikuwa nimemwambia kuogopa ni aina kama 2000. Lakini sasa hii tunaongea kuogopa ile inaletwa ni shetani. Bwana asifiwe. Kuna mauoga ile mauoga iko aina mingi, lakini kuna ile inaletwa ni shetani. Na hiyo sasa ndio nilikuwa nataka tuangalie inaletwa ni shetani ama inaletwa ni adui. Na akileta kusudi lake ni akumalize ama amalize mtu ama ushindwe. Na anaanza na mawazo, anaweza kukuletea wasiwasi. Ukiletea wasiwasi uone uanze kuwa na wasiwasi. Sasa kutoka hapo hiyo jambo inakushika, ni kwa sababu ameanza kuleta na wasiwasi. Kwa mfano, anaweza kuja pengine usikie kwa redio ama nini, tuseme ni akina dada ameambiwa. Wakati mwingine anaambiwa uwe unashika matiti, unasikia kama kuna kakitu, ukisikia uende hospitali. Anaweza kuwa ni kweli reality inakuwaga, lakini wakati mwingine anaweza kuwa sio hivyo, ni shetani ameingia, amerusha hiyo karoho na wewe unaamini, na ukiamini hivyo itakuwa namna hivyo. Sasa utakuwa ukisema hata daktari kweli amesema namna hivyo, na kumbe wewe ndio umekiri na mdomo wako, kwa sababu shetani anangojea ukiri. Wewe kwanza uamini, alafu ukiri na mdomo wako. Ukikiri sasa hiyo mambo inafika hapo na inafanyika namna hivyo, na Utaanza kusema kweli ilikuwa hivyo, nilikuwa nimefikiria. Kwa mfano, nikipeana kwa mfano kwa ushuhuda wangu, kwa sababu unajua kila mtu ako na vile Mungu anamtembelea ama anamfundisha. Unaweza kukuta mtu kama kwa mfano ni makanika, unaweza kusikia kwa sababu yeye anaelewa mambo ya makanika, unaweza kusikia akisema kama ni mhubiri makanika, unaweza sikia akisema uchukue spana ukase roho ya wivu, uikase roho ya wivu mpaka ishike, kwa sababu huyo ni makanika na anaelewa upande huo, na Mungu anamsaidia kwa kuelewa mambo na pande hiyo. Unaweza sikia pengine ni mkulima, naye mkulima anaweza kuambia mpaka ukufe kama vile mbegu inakufanga ndio ukue usae. Bwana asifiwe. Kwa sababu naye huyo ni nani? Ni mkulima. Kwa hivyo kila mtu ako na vile anafundishwa na Mungu anajua kila mtu moyo wake anafundishwa namna hii. Ndio unaona hata kama wakati mwingine wana wa Israeli yaani wakati Yohana alikuwa anabatiza, wakati aliona Yesu akija, alisema hebu tazama kondoo ya Bwana ile Mungu ametoa iwe ibebe dhambi ya ulimwengu. Bwana asifiwe. Alisema hivyo kwa sababu watu walikuwa wanajua. Kama angesema hebu angalie ndovu ile Mungu ametoa, watu wangeanza kusahau, washindwe, ai, ndovu imekujia wapi? Lakini kwa sababu amesema kondoo, already walikuwa wanajua, kwa sababu walikuwa wanatoa kondoo. Kwa hivyo kila mtu kuna vile anafundishwa. Okay, sasa nilikuwa nasema wakati mmoja msichana wangu akaenda, alikuwa sijui 8 ama 7, akaenda kutembea pahali. Wakati alienda kutembea akakaa siku 3. Akakuja na siku ya tatu ya nne. Wakati alikuja, mimi nikakuja jioni, nikamkuta amelala kwa kiti na amefunika. Tulikuwa na ndugu yake ule mkubwa. Wakati nilifika, kwa sababu kijana wake ndugu yake hataki kujua, kutaka kujua, ananiambia maneno yake, akaniambia, akanipointia ametapika. Nikanyamaza. Okay, tukakaa, akaniambia na kile nimeona sio kawaida. Okay, nikanyamaza bado. Haya, akaenda mara ya pili, mara ya tatu, akaniambia nimesensi kitu. Ndio sasa nikanyamaza, nikamwambia na wewe ni nini? Akaniambia hapana dadi, hii si kawaida. Nikamuuliza sio kawaida, kwani hujawahi tapika wewe? Akaniambia nilikuwa ninatapika lakini kitambo. Nikamwambia basi labda huyu wakati wake wa kutapika ndio umefika huyu. Kwa hivyo haya, na hiyo akasema okay, tukamaliza. Bwana asifiwe. Sasa shetani anaingilia ili tuamini hapa kuna kitu, na tukiamini namna hivyo, shetani ataambiana na mapepo yake. Sasa baba yake na ndugu yake wamekubali, sasa sisi ni nani? Basi hata kama hakukuwa na hivyo, anatafuta njia ile itafanya nini? Itatimia, kwa sababu already tumekiri na mdomo wetu, tumeamini na mioyo kuko na kitu, alafu tunakiri. Baadaye ndio kijana atakuwa akiniambia, si dadi nilikuwa nimekwambia, na mimi namwambia na kweli kijana ulikuwa unajua, na kumbe hakuwa kitu, ni sisi tuliumba. Bwana asifiwe. Kwa sababu sisi ni tumiungu, na kazi moja ya Mungu ni kuumba. Unaweza kuumba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama kubomoa unaweza bomoa, hata kuumba unaweza kuumba. Kwa hivyo wakati unakiri na mdomo unakuta inafanyika na haikuwako, lakini kumbe iko. Kwa hivyo ndio maana mpe mambo ya roho ya uoga inaleta wasiwasi kwanza, na kusudi yake ni kuangamiza ama ikumalize, na haitegemei kama mtu ni mkubwa ama amekuwa namna gani, bora tu imekuja na umekubali. Imekuja hiyo roho, alafu wewe umekubali ikutumikie, kwa sababu umitumikie, kwa sababu analeta kama wasiwasi, Analeta kama jambo fulani, na wewe unaendelea kuitafakari, kuingia, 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 ukikuta unakuta already imeingia. Na ndio maana nimemwambia haigojei haijali kama ni mtu mkubwa ama ni mdogo, bora tu hata wakubwa inategemea. Na tutaangalia kwa kitabu kidogo tuone vile ilienda. Hebu tuangalie Second King 18:26. Second King 18:26 mpaka 30, tuone vile mfalme ilienda. Okay. Ndipo Eliakimu mwana wa Hilkia na Sebina na Yoa wakamwambia yule amiri, tafadhali sema na watumishi wako kwa lugha ya Kiashuri, maana tunaifahamu, wala usiseme nasi kwa lugha ya Kiyahudi masikioni mwa hawa watu walio ukutani. Okay, hii ni okay, huyu ni Hezekia mfalme wa Yuda. Ukisoma na huko mwanzo alikuwa anajulikana kwa sababu ya matendo yake. Alikuwa ametenda mambo makubwa, ameenda na njia nzuri ya Mungu, ameenda na mienendo mizuri. Hata Biblia inasema huko mwanzo hakukuwa na mtu mwingine alienda na njia nzuri kama Hezekia. Na hata Biblia inasema hata ile kuna wakati wa zamani kuna nyoka ilikuwa wana wa Israeli walikuwa wanaitazama wakapona. Ilikuwako hata wakati huu, lakini Biblia inasema hata wakati huu akakuja yeye ndiye alikuja kumivunja vunja ama kumiangamiza, kwa sababu ilikuwa inatolewa hata wakati huu ufani wakati huu. Kwa hivyo yeye njia zake ikawa nzuri mbele ya Mungu, lakini ikafika wakati mfalme wa Israeli akashikwa mateka, naye mfalme huyu wa Yuda alikuwa na miaka 6 uongozini, na baada ya kushikwa ule, baadaye akakuja akashikwa, mfalme wa Ashuri akakuja akaingia katika mji wa Yuda, na akakuja matauni kadhaa, kwa sababu alikuwa ameshika Waisraeli na akawapeleka uhamishoni, na akawatoa kwake kwao akawapeleka uhamishoni. Na huyu mfalme Hezekia alikuwa anasikia na alikuwa anajua namna hivyo, na kwa hivyo naye ikafika wakati akakuja katika mji wa Yuda, mfalme wa Ashuri akakuja akauteka. Mfalme huyu wa Yuda akashikwa na uoga, kwa sababu alisikia vile kumeenda, na alikuwa anajua already Waisraeli walikuwa wameshikwa mateka. Kwa hivyo akatumana kwa huyu mfalme wa Ashuri akamwambia, ufanye hivi, tafadhali na kuomba utoke huku. Sasa alikuwa already ameingia katika mji wa Yuda. Huyo mfalme wa Ashuri alikuwa ameshika matauni kadhaa. Kwa hivyo akamuomba, akatumana, akamwambia, akaomba, tafadhali na kuomba utoke katika hii, utoke katika huku, afadhali uitise chochote nitakupatia. Unaona roho wa uoga vile unafanya. Sasa huyu ni mfalme amejipeana kwa mfalme wa Ashuri kwa sababu ya uoga, kwa sababu amesikia already Israeli walikuwa wametekwa mateka, na tena hata walikuwa wamehamishwa, hata hawakushikwa mateka kwao, walikuwa wamehamishwa. Kwa hivyo sasa hata yeye akasikia hivyo, sasa uoga ukaingia, akasema tafadhali chochote utaitisha nitakupatia na utoke. Lakini sasa ukijipeana kwa adui, sasa si ni kuisha unaisha. Sasa ndio maana mfalme akapeana dhahabu zote zile zilikuwa huko, kwa sababu ile aliitisha dhahabu, akaitisha dhahabu na fedha zote akazichukua, Na hata ni kama haikutosha, ni kwa sababu hata ile ilikuwa katika kanisa ya wakati huo akaenda akatoa, hata ile ilikuwa kwenye milango akaenda akatoa, ndio zote akampee. Sasa wakati alimpee bado akawa sasa amepeana, ndio sasa ndio ikafika wakati huu sasa ametuma watu, ametuma viongozi wake wakuje waambie mfalme, na ndiposa wakati anakuja anasimama hao viongozi wa Yuda, wa viongozi wa Ashuri wamekuja sasa kwa mfalme Hezekia, na wanakuja kumpea habari ya vile mfalme ametumana, na wanakuja wanasimama kando, wakatuma watu waende waite Hezekia, naye Hezekia akatuma watu wake wale walio chini yake, wakaenda wakakutana na viongozi wale wa kutoka Ashuri. Na wakati walifika hapo ndio huyo wa Ashuri ndio walikuwa wanaongea kuhusu kuambia vile watafanya sawa na Israeli. Na ndiposa ikafika wakati wanaongea Kiyahudi na wale walikuwa Wayahudi. Sasa akawaambia simuongee sasa Kiashuri, ndio wale wasisikie, kwa sababu wale wakisikia ni uvumi unaenda naye hawa, kwa sababu hivyo ndio wanataka uvumi uende, kwa sababu kwanza uvumi ndio unakuja, unaletewa uvumi, ndio sasa uchukue ile hatua utachukua. Sasa anajaribu kuwabembeleza, anawaambia si muongee Kizuri, tunasikia Kizuri, baada ya kuongea Kiebrania ndio wale wasisikie. Naye hao wakawaambia, kwani tumetumwa kwa nyinyi tu? Hatukutumwa kwa nyinyi, tumetumwa mpaka kwa wale. Kwa sababu sasa wanataka wafanye nini? Na ndio maana amefika hapa akawaambia, lakini yule amri akawaambia, je, bwana wangu amenituma kwa bwana wako na kwako wewe niseme maneno haya? Je, hakunituma kwa watu hawa walio ukutani ili wale mavi yao wenyewe na kunywa mkojo wao pamoja nanyi? Sasa hiyo ni habari wameletewa na ili watetemeke zaidi, mioyo yao iingie baridi na mawazo yao sasa iharibike, kwa sababu shetani anajua moyo wako ukiingia baridi, alafu mawazo yako hata maneno ile utatoa, hautatoa maneno ya maana, kwa sababu hautakuwa na nguvu, kwa sababu already moyo umeingia baridi na moyo wako sasa na mawazo yako sasa imeharibika. Ndio maana anatumia hiyo njia na ili adanganye wale na ili wakuje washindwe. Bwana asifiwe. Kisha yule amiri akasimama akalia kwa sauti kuu kwa lugha ya Kiyahudi akasema, lisikieni, lisikieni neno la mfalme mkuu, mfalme wa Ashuri. Bwana asifiwe. Unaona adui anajisifu kwako kwa sababu anajiinua, na hiyo ndio sasa njia anatumia kujiinua. Sasa wanaongea Kiyahudi na hao ni Wasuri, ni wa Kisuri, ndio wale wako ng'ambo ile wasikie, ndio sasa wote waingie baridi, ndio hata wakikuja kuingia hawatakuwa na wasiwasi, watakuwa wamewashinda. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo mfalme asema hivi, Hezekia asiwadanganye, kwa maana hataweza kuwaokoa katika mkono wake. Bwana asifiwe. Sasa unakuja wakati shetani anaingia, anakuonyesha ile ugonjwa uko naye hautapona. Na hata anaweza kukuambia, hata unaweza sikia habari si fulani fulani si alikuwa na mgonjwa kama hii, alifanya namna hii, alienda namna hii. Sasa anakuhubiria. Sasa unaambiwa usidanganywe. Hata unaweza ambiwa hata kanisa zimeharibika, sasa ni wapi unaenda upate uponyaji? Ni wapi? Sasa unafikiri unatumainia nini kanisa? Sasa wakati unaambiwa sasa kweli unaona hey, na kweli haiwezekani. Haiwezekani kwa sababu ya vile kuko. Bwana asifiwe. Hiyo ingine, wala Hezekia asiwatumainishe katika Bwana akisema, hakika Bwana atatuokoa wala mji huu hautatiwa mkononi mwa mfalme wa Ashuri. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo sasa wakati huo sasa anainua kiongozi wao akuwaonyesha nyinyi sio kitu.
Na hakuna kitu mnaweza fanya, kwa sababu mfalme wao wanamtambua yeye ndiye mkuu na wanajua vile amefanya. Kwa hivyo anakuja kuwaonyesha sio kitu, na ili waingiwe na huzuni na baridi izidi kuingia, ili ushindi upatikane, ili washindwe. Bwana asifiwe. Ndio maana nimemwambia haiwezekani kwa nini shetani analeta hiyo mambo ya uoga, na ili uweze kutetemeka na ushindwe. Wacha tuangalie ya mwisho, tuangalie Second Kings 19:10. Bwana asifiwe. First Kings, sorry. First King 19:10. Bwana asifiwe. Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe. Bwana asifiwe. Huyu ni Elia, na kama vile unajua tunasoma kuhusu Elia. Ukisoma chapter 18 pale chini utakuta kuna wakati kulikuwa na janga na mvua ikanyesha, na akaita manabii. Kulingana na Biblia wote walikuwa 850, kwa sababu kulingana na Biblia walikuwa 450 wanatumikia Baali, na wengine 400 walikuwa wanatumikia Mashera. Mungu ilikuwa inaitwa Shera, Mashera. Na hiyo walikuwa wanakaa hao 400 ndio walikuwa wanakaa na Jezebeli, walikuwa wanakaa meza moja. Kwa hivyo kulikuwa na wengine 450. Akatangaza akasema wote waletwe, wote wakuje. Na kwa hivyo wakati walikuja, baada ya kufanya miujiza ya madhabahu ile walisoma, akatangaza watu hao, manabii hao wote wa Baali wote wauawe, na wakauawa. Na mvua wakati ilinyesha, Ahabu sasa akaenda nyumbani. Wakati alienda nyumbani, na kulingana na Biblia kukanyesha, akaenda nyumbani, akaenda kuambia Jezebeli vile imefanyika. Akaenda akamwambia, Elia ameua manabii wote, wote wamekufa. Akauliza hata nabii fulani, unajua alikuwa anajua kwa sababu alikuwa anakula meza moja. Hata nabii fulani akaambia hata huyo na hata nabii fulani, wote hakuna. Hata akashangaa. Wakati alisikia hivyo, akatuma mtu mmoja akamuita, akamwambia enda kwa Elia umwambie miungu yangu inishukie na izidi kunishukia. Kama moyo wa Elia hautakuwa wa mmoja wa hao kesho. Wakati alienda akapeleka habari hiyo, Elia haku na wakati mwingine. Wakati alisikia namna hivyo, uoga ukaingia. Hakukumbuka vile miujiza amefanya. Kwa sababu ya uoga akatoka, akaenda na mtumishi wake, wakaanza sasa kutoroka. Ikafika pahali panaitwa Beersheba, mji wa Yuda, akakumbuka hii mambo sio sisi na huyu mtumishi, ni yangu. Kwa sababu sasa kukimbia sio ile na Kristo ni mimi, sio huyu. Akamwacha hapo. Yeye akaenda wiki, akaenda siku moja. Ndio maana alifika pahali sasa anaambia Mungu amuue, kwa sababu sasa uoga umeingia, sasa hata mimi nikukufa ninakufa. Na ikafika pahali haya, wakati alipewa chakula mara ya kwanza akakula, yeye moyo wake ulikuwa already umechoka. Kwa hivyo hata wakati alikula alilala bado.
Mungu amchukue. Hataki kujiua, anataka Mungu amuue. Akalala, Mungu akakuja mara pili, akakuja akatumana, akapewa chakula, akaambiwa amka ukule na kunywe, safari ni ndefu. Bwana asifiwe. Okay, hakuuliza ni ya kwenda wapi. Aliuliza safari ni ndefu. Na kwa hivyo wakati alipata nguvu, yeye akajiambia aende wapi? Kwa mlima wa Bwana. Hakuambiwa aende kwenye mlima wa Bwana, alienda kwa mlima wa Bwana. Na Biblia inasema ni usiku na mchana. Kwa hivyo siku 40. Unaona uoga? Yaani siku 40, imagine unafikiri ni mbali aje? Siku 40 usiku mchana usiku. Mama yangu alikuwa ananiambia zamani walikuwa wanakuja Nairobi. Na walikuwa wanakuja na siku mbili kutoka Kangema. Walikuwa wanakuja na siku mbili. Siku ya kwanza wanalala pahali panaitwa Sabasaba. Ya pili wanakuja kuona mabwana zao kwa sababu wanafungiwa, hawawezi kupita Pangani kwa sababu ya passport, hawana passport. Sasa inabidi mabwana zao wao wakuje. Walikuwa wanakuja na siku mbili. Zamani hiyo hakukuwa na mambo mingi. Ukienda kwa Sabasaba walikuwa wanachukuana wakiwa wanawake watatu ama wawili. Hakukuwa na shida, walikuwa wakikuja Sabasaba watu wakati hakuwa na shida. Unakuja unalala, kesho unaamuka. Unaenda safari mpaka Pangani mpaka Makadara, walikuwa wanakaa Hamsa. Kwa hivyo hiyo ni siku mbili wanakuja naye. Hebu imagine hii ya Elia siku 40 ni mpaka wapi? Unajua ni safari mrefu sana. Siku 40 ni siku mingi sana. Kwanza ni usiku na mchana. Alikuwa anaenda mbali sana. Na kwa hivyo wakati alienda ndio sasa akafika pahali akaona sasa kwa mlima wa Bwana hapo pengine ndio nitaenda nikakufia huko. Akaenda kwenye pengo. Wakati alifika sasa kwa mlima kwenye pengo akaenda akalala. Wakati alilala sasa ndio akaamka. Asubuhi ndio ilifika wakati akaulizwa ni Mungu, unafanya nini hapa Elia? Kwa sababu watu wameambiwa aende. Unafanya nini hapa Elia? Sasa ndio anasema niko na wivu. Kwa sababu wana Israeli wote wameua manabii wako wote, hata mimi ndio nimebaki. Akasahau, unaona sasa kwa sababu ya uoga hakukumbuka kuuliza Mungu kitu. Okay, sasa akaambiwa amka upande juu kwa mlima. Bado akawa bado anafanya nini? Mungu akaleta upepo, akaleta nini, tetemeko, alafu akaleta moto. Akaona kuna hatari, ndio akachomoka. Akiwa kwenye mlango tena ndio ameulizwa swali ya pili, Elia, unafanya nini hapa? Unajua kama ni mtoto ukuje umuulize unaitwaje, akwambie naitwa fulani, ama unasoma darasa gani fulani, huko shule inaitwaje, alafu ukaekae umuulize hiyo swali tena, ni unataka kuthibitisha kama anajua vile anafanya ama vile anasema anajua. Bwana asifiwe. Sasa Mungu anamuuliza mara ya pili ile ile swali tu, ndio ajue kama ameamua kushindwa. Ndio anamuuliza mara ya pili, unafanya nini? Akajibu ile ile tu swali. Sasa Mungu akaona already Elia ameamua kushindwa. Kwa hivyo akamwambia fanya hivi, rudi na hiyo njia umekuja nayo, uende ukamwagie Hazaeli mafuta awe mfalme wa Syria, ukamwagie Jehu mafuta awe mfalme wa Israeli, na ukamwagie Elisha mafuta awe nabii kwa niaba yako, kwa sababu already ameshindwa. Kwa hivyo ndio maana nimemwambia hata unaweza kuwa ni mkubwa namna gani, lakini ukubalie roho ukuje, already imefanya nini? Imeshindwa, kwa sababu sasa umekubalia kufanya nini? Na ikaenda namna hivyo, na akaenda akamwamwagia kulingana na Bible. Bible haijasema kuna pahali alienda akamwamwagia, lakini inasema alienda akaachia Elisha.
Kabuti na manguo, akaenda akamwachia. Lakini kuhusu mmoja wa nabii yake akamwambia kimbia mpaka kwa Jehu, walikuwa na vijana. Akaenda kumwambia umwagie mafuta, usisimame uende mbio, uende umwagie mafuta na urudi, usisimame pahali na ukimbie. Ndio akaenda akamwagia mafuta na akamuita nyumba ya juu kulingana na Biblia, alafu akamwagia mafuta na akarudi nyuma, akarudi haraka haraka, akarudi. Sasa Jehu akarudi kwa hiyo vijana walikuwa nao, akaenda akamuuliza Mogorokio si kuka kake ama huyo wasimu alikuwa anasema namna gani? Ni Biblia inasema, sio mimi. Huyo wasimu alikuwa amekwambiaje? Haya, hao naye huyo mmoja akamwambia, wewe hujui kama watu kama hao vile wanaongeanga. Huyo mwingine akamwambia, kwani alikuwa anasemaje? Jehu akamwambia, wamefanya mimi ni mfalme na amemwagia mafuta niwe mfalme wa Israeli. Na kutoka hapo wakatoa mavazi zao wakaweka chini, wakaanza kumwimbia yeye ndiye mfalme. Hiyo ni ishara ya kujipeana kwake. Wamepewa mavazi zao wakaweka chini, wakaanza kumwimbia. Na kutoka hapo Jehu akaanza nini? Akaanza sasa shughuli ya kuwa kiongozi. Unajua aliambiwa aende mbio amwagie mafuta kwa sababu kulikuwa na mfalme already, na akisikia kuna mtu mwingine tena itakuwa vita. Kwa hivyo ndio ameambiwa aende mbio, aende na asimame na aende mbio na afanye nini. Okay, naye unakuta Elisha ule ule wakati mmoja akiwa anaenda, mfalme wa Ashuri alikuwa anaitwa Ben-Hadadi, akasikia Elisha ako area hiyo, akatuma mtumishi wake anaitwa Hazael, akamwambia ende uangalie hiyo ugonjwa nilio nayo kama nitakufa. Na wakati alienda akamuuliza, akamwambia nimetumwa ni mtumishi ni mfalme, niende nikuulize ule ugonjwa niko naye ako naye kama atapona. Elisha akamwambia atapona lakini atakufa. Kwa hivyo wakati huo ni kumaanisha okay, ugonjwa ule ako naye atapona, lakini sio huo utamkufa, utamuua. Atakuwa ni kitu kingine. Kwa hivyo wakati huo akamtazama huyu Hazael, machozi ikaanza kumwagika. Akamuuliza, Bwana, ni nini kinakufanya ulie? Akamwambia, ni kuona vile utafanya wana wa Israeli. Akamuuliza, nani? Mimi? Akasema, Mungu amenionyesha utakuwa mfalme wa Ashuri. Na ilifanyika hivyo na akatenda hivi, ile mambo yote ilifanyika. Kwa hivyo tuliona vile Mungu alikuwa amemwambia Elia, kulikuja kukafanyika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa ile kitu mzuri ni tusiogope, na kama vile Pastor Grace alituambia John 14:1, tusiogope kama tunamwamini Mungu na tuamini Kristo. Bwana asifiwe. Maana huyo ndio nguvu yetu, na hata uoga ni kweli unakuja na inakuja reality kweli, unakubali kweli ni kweli iko namna hivyo. Ni kama okay, nitoe ushuhuda wangu tena niseme, wakati mmoja nikaenda nikadungwa kiatu town, ni sindano kubwa, na nikienda hiyo nikasikia ni sindano, ni kitu inanidunga, nikashindwa hiyo kitu inatoka, kuangalia nikaona ni sindano na imedunga kiatu, alafu imeingia mpaka kidole hapa mbele, na hata sio huku chini, ni hapa mbele. Nikajiuliza hii kiatu, hii sindano ilikuwa imesimama namna gani? Bwana hana pahali imejishikilia, hakuna pahali imejishikilia, ni kubwa na iko na kutu. Na nikajiuliza hii sindano ndio ikuje iingie hii kiatu, ilikuwa inakaa namna gani? Na ni wapi nilikuta? Unajua kama ingekuwa kwenye ubao ungefikiri, ungesema na pengine ilikuwa ubao ndio umekanyaga, lakini sasa nikajiuliza imeenda imeshika namna gani? Okay, nikatoa, nikasikia kwa sababu iko na kutu, nikasikia sasa nikiendelea, kwa sababu nilishoboa sasa, nikasema niangalie bali nitaitupa. Nikienda hiyo nikasikia sauti inakuja inaniambia, unajua iko na kutu. Nikamwambia ni kweli iko na kutu. Haya, nikasikia mwaso kwa kidole.
Nikamwambia shetani, he, sio mimi. Ni kweli imenidunga, lakini haitanidhuru. Sio mimi. Na kweli kutoka hapo hiyo tena mambo ikaisha. Lakini sasa kama ningeanza kusema hivyo, ningeanza kusema ni sindano ilinidunga na ilikuwa na kutu. Hiyo ndio imeleta hiyo shida. Na kwa hivyo Bwana mbariki.
Wa kuzungumza na kumwambia Yesu ya kwamba shetani uondoke katika mawazo yangu, uondoke katika masikio yangu. Ninaamini ya kwamba Yesu aliyekufa msalabani ya kwamba ako pamoja nami na ataniponya na hiyo jambo haitanidhuru. Huo ugonjwa hausio wangu, nimeukataa katika jina la Yesu. Kama jambo lolote lile umekuwa ukilipitia, kwa sababu hakuna wakati wowote Mungu anazungumza. Inawezekana ndugu hakuzungumza katika ile hali ya sauti kubwa na nini, lakini hiyo sauti nyororo hiyo vile amekuelezea na akakuelezea juu ya maisha yake, pengine unapitia mambo kama yale, ni juu yako sasa. Enda mbele za Bwana ukamwambia akaweze kukusaidia na ukamwambia kwamba Mungu na uniondolee uoga, uniondolee hiyo, uniondolee ile ingine, ile yote imezungumzwa juu ya maisha yangu, kwamba ukaweza kusimama imara na lile jambo halitakudhuru na maisha yako haitakuwa hatarini tena. Pengine kuna mtu aliyekuzungumzia na ukasikia kabisa uko katika hatari. Sasa ni wakati wako kusikia kwamba Mungu amenena. Usiwe kama yule nabii, usiwe kama hao waliozungumziwa na wakawa na woga ndani yao. Ondoa woga. Biblia imetuambia kwamba tumwamini Mungu na pia tukaweza kumwamini Yesu. Ni kusema kwamba Yesu akiwa ndani yetu nasi tukiwa ndani yake, lolote lile linalozungumzwa katika maisha yetu Bwana ataweza kutusaidia na kuliondoa katika maisha yetu. Enda tu mbele za Bwana ukaweze kumwambia akaweze kukusaidia katika jambo hili. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante, ukaweze kumbariki mzee John Kamau kwa sababu ya ujumbe ametuletea. Ni asante Mungu sababu uliangalia na ukaona katika maisha yetu kuna wengine wamejawa na uoga, kuna wengine wamezungumziwa mambo tofauti tofauti katika maisha yao, pengine ripoti ya daktari, pengine ni mambo tofauti tofauti. Yale yote yaliyozungumzwa Bwana twaikanusha katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo, na haitakuwa hivyo katika maisha yetu. Bwana, uoga wote umewekwa katika maisha yetu Bwana, na naamuru roho wa uoga ukaondoke katika maisha yetu, ili Bwana ukaubadilishe na ukaweke roho wa ujasiri kama vile neno lako limetuambia. Bwana, weka ujasiri katika maisha yetu. Bwana, twatabiria maisha yetu ya kwamba itasimama na utaweza endelea hata wakati kama huu. Mambo yale yaliyozungumzwa wakati petroli ilipopanda, wengi tukajawa na fadhaa, wengi tukajawa na hiyo uoga, tukashindwa tutaendelea namna gani. Bwana, tuondolee haya yote, ni sababu neno lako latuambia kwamba wewe uko pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Simama na kanisa lako, simama na wateule, simama na hao wamama, simama na hao vijana wanaopitia katika mambo magumu na shetani ameendea kwamba hawataweza kujimudu. Huu ni wakati wao Bwana, utaweza kusimama na wao na wataweza kujimudu. Bwana, naomba katika jina la Yesu Kristo ukaweze kusimama na kila mmoja wao, na Bwana ukaweze kukutanika na mahitaji yao, na ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Naomba tuseme amen. Naomba tutoe.